Karibisha tena katika sehemu ya pili ya kipindi chetu cha UchambuziWaBibilia. Katika sehemu hii una ruhusa ya kutupigia simu ama utume ujumbe mfupi kwa namba ya rununu ambayo inaonekana katika runinga yako. Walimu, tulipokuwa tunaenda mapumziko, kuna kitu tulikuwa tumeacha kilalo. Kuna misheni ya Ibrahimu, Mwalimu Ongaga, ambayo nafikiri inaonekana sana katika Mathayo 19.
Asante sana. Tungependa kuangazia hilo suala la misheni ya Ibrahim, ambapo labda jambo moja tungependa kulielewa kidogo. Tungependa kuanzia huyu mpwa wake anayeitwa Lutu.
Lut.
Lutu.
Unaposoma kitabu kile cha Mwanzo 19 na aya yake ya kwanza, inakufahamisha kwamba Lutu alikuwa ameketi langoni. Lakini pia ukirudi katika kitabu kile cha Mwanzo sura yake ya 18, vile vile unapata kwamba mwalimu,
Hebu tuchukue simu kidogo mwalimu. Hello Hope Channel Kenya. Hello Hope Channel Kenya. La, endelea mwalimu.
ukirudi kitabu kile cha Mwanzo 18 vile vile unapata kwamba pia mtumishi wa Mungu Ibrahim naye wakati wale wageni wanapokuja alikuwa ameketi kwenye mlango ama kwenye lango. Swali la msingi labda tungependa kujiuliza ni je, kwa nini kwenye lango? Hata Mordekai naye vile vile unapata kwamba alikuwa langoni. Swali ni kwamba kwa nini kwenye lango?
Mwalimu kidogo tu nichukue simu. Hello Hope Channel Kenya. Hello Hope Channel Kenya. Sauti kidogo iko chini. Nafikiri sauti ya speaker iko chini. Tutapata. Tunakupata lakini uko chini sana. Walimu, nafikiri fundi wa mitambo atashughulikia ili sauti zifike.
Asante.
Sasa endelea mwalimu.
Unapata kwamba Ibrahim pia naye alikuwa kwenye lango. Na wote walifanya kazi. Unajua pia lazima tuangazie kwamba huyu Ibrahim naye pamoja na Lutu kuna mambo aliyofanya, hata Loti ambao ni Lutu ambao ni mambo mazuri. Kukaribisha wageni ni jambo nzuri. Vile vile na jambo jingine ambalo ni kwamba aliwahi lifanya, ukisoma kitabu kile cha Mwanzo 18 na aya, yani 19 na aya yake ni ya pili, unapata kwamba nao walikuwa wanakaribisha wageni, nimeshalisema. Lakini pili, waliwahi andalia pia watu chakula. Hicho kinakaa, hilo linakaa jambo ambalo ni sawa. Kuandalia watu chakula nayo ni jambo ambalo kwa kweli ni mission. Unajua kuna watu wanachukulia kwamba kukaribisha watu sio jambo la maana. Kama ulipotusomea kitabu kile cha Waibrania 13:2, unapata kwamba unaweza kuwa umekaribisha hata malaika. Kwa hivyo hiyo ni huduma ambayo Mungu aliifanya. Lakini jambo jingine, hatujajua idadi kamili ya watu ambao walikuwa wanakaa katika Sodoma na Gomora. Lakini mtumishi wa Mwenyezi Mungu anayeitwa Ibrahim alifanya huduma kwa ajili yao. Swali ni je, alifanya huduma hii kwa namna gani ambayo inaweza kutusaidia pamoja mimi na wewe? Ni kwamba kwa njia ya mvuto. Unajua influence yetu pia inapaswa kutumika kwa ajili ya kuleta wengi kwa Bwana.
Kweli.
Lakini pia ukarimu ambao tuliutaja hapo awali nao ulitumika kwa ajili ya kuwaleta wengi kwa Bwana.
Mwalimu, nichukue simu. Hello Hope Channel Kenya.
Halo.
Habari ya jioni.
Mzuri mzuri.
Hilary.
Ni Salim
Salim.
kutoka Kitale.
Salim, unakaribishwa sana. Sauti yako karibu ifanane na Hilary Mbea. Haya, uko na swali?
Ningependa kuchangia kidogo.
Dakika moja.
Mimi ni kulingana na leseni nilikuwa napitia, naona mara ngapi sisi kama Wakristo tunapoteza baraka kwa kutokaribisha wageni.
Kweli.
Mara mingi unapata majumba zetu zimeandikwa umbakali. Sasa kukaribisha wageni inakuwa ngumu na baraka zinapita tu hivyo.
Kweli. Asante. Tunafikiri tunakusikiza Hilary. Nani?
Alafu kitu ambayo pia niliona ni ule Lutu.
Salim.
Ile alikuwa so willing hata kupeana mabinti zake nje kwa wale ambao walikuja wenye walikuja usiku.
Waliokuwa wanataka kubaka wale wageni.
He was so willing yani kupeana mabinti zake. Upendo wa namna gani huu?
Asante sana Bwana Salim, asante, barikiwa sana.
Mbarikiwa.
Walimu, hilo jambo ambalo amelisema alikuwa anapeana binti zake. Sijui kama ni upendo mimi. Mimi naona ni kama ule mji ulikuwa umeharibika kiwango hicho.
Ndio.
Nafikiri.
Hata walikataa. Walikataa. Kiwango cha dhambi zao zilikuwa kimefika kiwango ambacho hawakubali uhusiano na kina dada.
No,
Yes.
Wanataka tu
wa jinsia moja
jinsia moja ama tuchukue huyu Lutu tumfanye.
Sasa hata Lutu mwenyewe kupeana watoto wake, yeye pia hali yake ya kiroho ilikuwa imefika wapi? Hakumtegemea Mungu kumlinda.
Lakini alikuwa anadhihirisha upendo kwa wale wageni, lakini si kwa wale.
Wageni. Nichukue simu nyingine.
Naam.
Hello, Hope Channel Kenya.
Hello.
Hello, habari ya jioni.
Salama.
Tupe majina.
Naitwa Laibuta.
Laibuta.
Laibuta Joseph.
Aha, uko wapi?
Niko Nairobi.
Niambie.
Sasa nimesikiza lesoni nikachanganyikiwa wakati mumesema kuhusu kujua ukweli na kujua kweli. Hello?
Hello.
Sasa nilikuwa nataka ufafanuzi kutoka kwa kitabu cha Yohana 8:31 na 32 na kisha Timotheo wa pili 3:15 na 16
Ndio. Ndio.
ili nielewe sasa, ndio nisichanganyikiwe, kwa sababu sasa nimeona kana kwamba nijue kama kujua maandiko ni makosa au shida iko wapi.
Asante kwa sababu ni mimi niliyesema. Nafikiri nitajibu hilo swali.
Nashukuru.
Asante. Nafikiri kitu tu ambacho ilikuwa kuelewa. Unajua ukisoma Yohana 14:6, Yesu akasema akawaambia, mimi ndimi kweli, njia, kweli na
Kweli na uzima.
na uzima.
uzima. Kumbe ile kweli tunang'ang'ana kutafuta ni yeye.
Yes.
Yes.
Lakini kabla ung'ang'ane na maandiko, kwanza mtafute Yesu.
Tafuta uhusiano.
Mtafute Yesu.
Ndio nilisema kweli, huyo kweli kwanza yeye mwenyewe mtafute, ndio sasa yeye mwenyewe atakupa roho ya kukufunulia maandiko.
Amen.
Amina.
Kwa sababu huwezi ng'ang'ana na Biblia na ujui mwenye Biblia.
Hata akasema Yohana 5:39, haya yananishuhudia
Ni kama mimi ndiye anishuhudia mimi
Nafikiri anaposema 8:32 anasema tena mtafahamu na hiyo kweli.
kweli, nayo kweli itaweka
Taweka huru.
itawekwa huru.
huru.
Sasa akienda 36 anasema mwana atakokuweko. Sasa huyu mwana ndio bado kweli mbaya.
Ndio bado ndio huyo kweli tunaongea juu yake.
Ndio huyo kweli sasa.
Nafikiri tu pengine hakusikia hapo tulisema Yesu ndio kweli. Sasa lazima kwanza tumpokee Yesu.
Yeye ndio anatangulia.
Sasa shida nafikiri ambayo tuko nayo ambayo tulikuwa tunajaribu kusema ni wengi sana tumeng'ang'ana kujua Biblia na tunajua maandiko, lakini tunajua maandiko intellectually. Hatumjui yeye ambaye maandiko inaongea juu yake. Hiyo ndio tunajaribu kusema.
Inashuhudia.
Sasa unakuta mtu anatapika maandiko lakini Kristo hana uhusiano na Kristo.
Hana uhusiano na Kristo.
Yaani si Mkristo, lakini maandiko anajua.
Ansiari.
Kuna degree.
Unajua unaweza somea Uganda juu ya Uganda na ukajua kila kitu juu ya Uganda, lakini hujai kanyaga huko.
Yaani knowledgeable lakini spiritually down.
Nafikiri asante. Tunapongoja, endelea kungojea simu zingine. Mwalimu Keter, tunakuta kwamba Mungu aliponena na Ibrahimu akamwambia ondoka katika nchi hii, alijisalimisha.
Naam.
Endelea mwalimu.
Asante mwalimu. Nafikiri ni jambo ambalo tunajifundisha kutoka huyu baba yetu Ibrahimu. Maana anapokutana na Mungu, ile wito ambalo Mungu anampa anailitikia bila hata kujua aendako. Nafikiri tunaweza sema ni a test of faith. Maana unaambiwa uache watu wako, ukoo wako, shamba yako. Ingekuwa hapa ni Kenya.
Kidogo mwalimu, nichukue simu ya mtazamaji. Hello, Hope Channel Kenya.
Halo.
Hello, habari ya jioni.
Mzuri mzuri ndugu.
Unaitwa nani wewe?
Huyo ni Patrick kutoka Uganda.
Patrick kutoka Uganda. Umepotea sana Patrick.
Niko Mungu bado anangoja.
Amina. Tuwe uko na swali?
Niko na swali.
Aha.
Swali langu nasema
Ndio.
Abrahamu aliomba sana anataka watu ya Sodoma na Gomora waangamie,
Aha.
lakini tunaona emu ya Mungu mpaka lazima alienda kuangamiza. Sasa swali langu nasema Tunawezi kuombea watu hawa, lazima Mungu awaangamize ama?
Aha, asante, swali nzuri. Sasa walimu wanauliza Abrahamu aliomba sana, lakini bado hawa jamaa waliangamizwa. Sasa shangaa vipi tena?
Hiyo swali nzuri.
Mwalimu ulikuwa unasema kitu.
Naam, nilikuwa naendelea nikisema kwamba Ibrahimu aliitikia wito kutoka kwa Mungu na akaenda asijue aendako. Na nafikiri hata kwa ile mtaa yeye alikuwa na cheo. Ibrahimu alikuwa ni mtu wa maana sana. Lakini akaambiwa uachane na hao wote, achana na kabila yako, achana na kila kitu, hata ukoo wako na shamba na kila kitu. Na nafikiri penye Ibrahimu anatoka ni Mesopotamia.
Kidogo mwalimu, nichukue simu tena. Haro, Hope Channel Kenya.
Hamjambo watumishi wa Mungu.
Hatujambo.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Ndugu yangu Sitati na wote na wasalimu kwa jina la Yesu.
Amina, hata nimechanganyikiwa nikaita mtu mwingine jina lako.
Najua umenimiss sana Sitati.
Sema sasa.
Mungu ni mwema, ametukutanisha.
Amina.
Nataka niseme hivi. Dakika mbili tu.
Haya.
Kutokana na somo la Jumapili na Jumatatu, tunaona kwamba kuna hatari moja tusipoelewa maandiko vizuri.
Ndio.
Upendo wa Ibrahimu jinsi ulivyokuwa, aliuombea mji wa Sodoma na Gomora.
Ndio.
Hata akamake plea kwamba kama ukipata watu 50 itakuwaje? Watu, na akashuka mpaka watu 5.
Ndio.
Ukisoma kitabu cha Yakobo 5:16 inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana na kuponywa.
Ndio.
Na ukiangalia watu waombaji siku hizi wanateka advantage mpaka wamepotosha watu wa Mungu, kwa sababu sasa ni kama wanawabebea imani zao. Vile ambavyo Ibrahimu alivyoombea mji ule wa Sodoma, utakuta watu wetu siku hizi baadhi yetu tunapotoshwa na waombaji, kisa na maana kwamba muombaji anaweza kuombea kwa Mungu asifu yeye yuko sawa na wewe hauko sawa.
Ndio.
Mwisho kabisa, nataka niseme hivi.
Ndio.
Lesoni wakati nimesoma nimegundua kwamba when you partner with God, God reveals secret things to you.
Kweli.
Wakati Ibrahimu alipopartner na Mungu, imagine Mungu anajiuliza ndani ya roho yake, je, nimfiche Ibrahimu kitu? Mungu anajiuliza. Hata mimi naambia vijana siku ya leo, when they partner with God, even those boyfriend they have, Mungu atareveal kwamba ni wazuri ama same to everybody.
Wow. Ndio.
Shukran sana Hilary Mbea, Mungu awabariki. Niko hapa hapa Nairobi.
Asante, karibu sana Nairobi.
Asante.
Asante. Nafikiri Hilary Mbea paka ameaddress Wycliffe, amesema vijana. Sasa nafikiri tunakuta kwamba kama ulivyokuwa unasema mwalimu, Ibrahim pasi na kuona mbele ametoka. Pasi na kuona, unajua nchi yenyewe walikuwa wanamuuliza unaenda wapi? Anasema sijui. Sasa unajua ni jambo kubwa sana kwamba hujui unakokwenda, lakini bado unaenda kwa sababu Mungu amesema.
Amen.
Nafikiri hicho ndio kitu cha maana. Unajua Mungu anatuambia katika Ukristo wetu fanye hivi na hivi. Katika jambo hili ukilileta katika himaya ya watu wa kawaida, nafikiri Biblia inasema neno la msalaba ni upuzi.
Ni upuzi kwa wanaopotea.
Ni upuzi kwa wale wanaopotea. Walimu, nafikiri kuna lile swali la Patrick kutoka Uganda, lakini nichukue simu alafu tulijibu. Hello, Hope Channel Kenya.
Mimi naitwa Peter Kigondo,
Peter Kigundu, unapiga kutoka wapi?
napiga kutoka Subukia.
Tunashukuru sana kuwa nawe. Haya, swali lako.
Swali langu niliko katika, nafikiri nafuatilia uchambuzi wa Biblia, na swali langu nilikuwa nataka kujua kutoka katika kitabu cha Mwanzo 18
Aha.
fungu la pili
Ndio.
na lingine linatoka katika kitabu cha Mwanzo 19 fungu la kwanza, ambapo Ibrahimu inasemekana aliona watu watatu
Ndio.
wakija kwake.
Kweli.
Halo?
Kweli kabisa walikuwa watu watatu.
Haya, na sasa upande huu mwingine, katika upande wa Lutu naye alitokelezewa na watu wawili. Sasa swali yangu lilikuwa huyu mwingine alienda wapi?
Asante. Nafikiri
Nzuri hiyo.
akisoma tu ataona. Iko tu hapo 18. Nafikiri aya ya mwisho. Asante walimu. Nafikiri swali la Patrick kutoka Uganda anasema Ibrahimu aliomba sana, lakini bado hao watu waliangamizwa.
Lakini Mungu akadestroy tu
Ina maana kwamba wanaangamizwa na Mwenyezi Mungu, hata ukiomba bado wataangamia. Mwalimu, nafikiri mchangamkie swali hilo
Mwalimu, nafikiria ni swali nzuri sana. Manake anauliza basi labda Mungu aligairi ama alibadilisha nia kujibu. Lakini unaona pale katika mfululizo bado swali ni je,
kidogo tu mwalimu, nikukate. Hello, Hope Channel Kenya.
Halo.
Habari ya jioni.
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwema kutoka Machakos.
Ah, tunashukuru sana Mwema. Uko na swali?
Niko na swali nataka kuuliza katika hii neno umesema, mumeongea mkasema ya kwamba mtu anaweza kuwa anajua maandiko lakini si Mkristo. Katika Wafalme wa Kwanza kuna yule nabii ambaye asiye na jina aliweza kutumika na baadaye akakutana na nabii mwingine ambaye alikuwa ameanguka,
Mzee.
Pikicha.
akamwambia Roho wa Mungu amemzungumzia. Sasa nataka mtufafanue kwa undani ni vipi Mungu anaweza kutumia mtu ambaye si Mkristo ili aweze kueneza ujumbe wake.
Kweli. Nafikiri hii swali ni nzuri sana.
Nzuri sana.
Safi sana. Mwalimu, uko unaendelea.
Acha nimalize hapa mwalimu. Ezekieli 33:11 inasema waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahi kufa kwake mtu muovu, bali agairi mtu muovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Gairini, gairini, mkache njia zenu mbaya, mbona mnataka kufa enyi nyumba ya Israeli? Kwamba licha ya kwamba watu wa nyumba ya Rahabu kahaba hawajui neno lolote kuhusu Mungu, wanaambiwa kwamba ukiingia katika nyumba hii utaokolewa. Watu wa Nuhu wanaambiwa kwamba kile unachofanya kuingia ni kuingia kwenye safina. Kwa hivyo zaidi ya maombi kuna kufuata, kutii.
kwenye safina.
Kweli. Kweli. Sasa shida ni kwamba hata ukiwaombea watu ambao roho zao haziko tayari kuvuka, bado wataangamia tu. Hata sisi.
Kwa hivyo si eti Mungu hakusikia wala kutakabari.
Hata sisi tuko hapa tunahubiria watu. Ikiwa hatutafuata vitu hivi ambavyo tunavisema, tutaangamia tu.
Tutaangamia. Kweli.
Tutaangamia. Njia ni moja, inaitwa one way. Njia ni hiyo hiyo moja.
Nzuri.
Sasa nichukue simu. Hello, Hope Channel Kenya.
Mimi nimeshukuru sana kwa sababu ya jinsi ambavyo Ibrahim alivyoweza kuishi na akakaribisha wageni.
Kwanza si nikujue kwanza nijue unaitwa nani?
Mimi naitwa Jethro Ngai kutoka Mrumbuta, kutoka Mnambo Church,
Mnambo.
Tongareni.
Huko ni Mluya
Huko ni kwetu huko.
Lakini kitu nauliza, mgeni yeyote anaweza kuingia alafu tumkaribishe?
Asante, swali nzuri.
Unajua kitu ambacho ninaona, kuna wageni ambao wanakuja, unaweza kukaribisha pengine hata mwizi, lakini Abraham alikaribisha malaika.
Shabani.
Asante, tumeshukuru sana.
Simunijibu nione, alafu hata wengine waweze kusikia.
Tunakujibu vile tunajibu tu wengine, hata wewe tutakujibu. Alea wetu bana. Ana insist, sitaki mchezo.
Mbwa lazima awe mkali.
Sasa swali lingine nafikiri unajua kitu nilishangaa walimu ni kwamba hizi miji ambayo ilichomwa, unajua si Sodoma peke yake na Gomora.
Ile hapo
Kusoma Deuteronomy 29:23 inasema ya kuwa nchi yake mzima ni kiberiti na chumvi na kuteketea, haipandwi wala haizai wala nyasi hazimei humo, kama mapinduko ya Sodoma na Gomora, Adma na Seboimu.
inayozunguka
Sasa miji iliyochomwa ni minne, miji ilikuwa ichomwe tano. Ibrahimu akalilia mji mmoja, Lutu akalilia mji mmoja
Lutu akaenda ya Zoar.
Zoari
ya Zoar ili kuokolewe. Sasa Zoari ikaokolewa, kumbe Zoari pia ilikuwa itawekwa kiberiti.
inachoma.
Sasa swali, miji yote minne hakuna zaidi ya watu watano watakatifu. Maajabu sana. Na katika hawa watu watano, hawa watano tunasema kulikuwa na wanne waliotoka, na hata hawa wanne hawakufika wote.
Ni watatu.
Haya, sasa sikia. Na hata hawa watatu waliotoka bado tena wakafanya maasi mengine makubwa tena. Sasa Mimi kwangu naona miji hii minne hakungetakiwa kutoka mtu. Hata Lutu mwenyewe atakaweke kiberiti. Lakini pakubwa pengine tuseme hivi kwamba wapendwa, inawezekana kwamba tukawa wengi katika hata makanisa na kumbe hatuendi mbinguni. Nichukue simu nyingine. Hello Hope Channel Kenya. Hello Hope Channel Kenya. Hello Hope Channel Kenya. Nafikiri simu yetu kidogo imekatika. Sasa tunaona inawezekana tuwe wengi, lakini kuwa wengi haimaanishi tunaenda mbinguni. Walimu, nafikiri pia kuna huyu mwenzetu Peter Kigundu alisema Mwanzo 18 mstari wa pili na 19 mstari wa kwanza. 18 mstari wa pili inasema Ibrahimu aliwaona watu watatu.
Watatu.
Lakini alipofika kule kwingine akasema aliona wawili walifika kule Sodoma. Hello Hope Channel Kenya.
Hello, habari?
Salama kabisa, habari ya wewe?
Nzuri sana Sitati.
Unaitwa nani?
Naitwa Victor Kwemboi.
Unapiga kutoka wapi Victor?
Na pia kutoka Matunda District.
Matunda kule Kitale.
Nini ikiwa ni kanisa ikiwa ni Nzoia Mhuyu.
Ehe, endelea, uko na swali?
Niko na changizo kidogo
Ehe, dakika ni moja tu.
kwamba inatufaa tuhubiri kwa matendo yetu jinsi ndugu yetu Abrahamu alipofanya. Unaona, anawakaribisha wageni kutowajua, hata hakuwa anajua ni nani, lakini kwa tabia yake nzuri aliamua kuwakaribisha na akaonesha hospitality
Ndio.
na kuwapatia chakula na kuwanawisha miguu na kuwapatia hema ya kupumzika.
Kweli.
Kwa hivyo kumbe kuhubiri kwetu ni kuhubiri kwa matendo, si kwa
Kwa kusema tu.
Biblia peke yake, bali hata matendo inatusaidia.
Amina. Nafikiri muhimu sana hiyo point. Asante sana.
Asante.
Asante kwa moyo. Nafikiri Victor anasema point ya maana. Peter Kigundu, mwalimu nani Wycliffe. Ibrahimu aliona watu watatu kisha wakawa wawili.
Wawili.
Mwalimu, nafikiri ukisoma ukimaliza 19 mwisho pale
Mwisho. 18 mwisho.
18 mwisho.
18 mwisho, samahani. Ukisoma
Nasema hivi, basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahimu akaenda zake.
Wacha nikusome.
Kweli. Sasa ule mtu wa tatu ni Bwana.
Bwana.
Yaani Mungu alikuja katika hali ya kimwili. Na ni Mungu mmoja tu huja katika hali ya kimwili ambaye ni Yesu.
Yesu Kristo.
Sasa Yesu alikuja tangia mwanzo. Ndio maana uliposema ile Yohana 5:37 39 inasema mwayachunguza maandiko mkifikiri yana uzima ndani yake.
39.
Kumbe haya ndio yanayonishuhudia.
Yananishuhudia mimi.
Nashuhudia mimi.
Hata 37 anasema huyo Mungu mnayeongea juu yake, huyo Baba, sauti yake hamkuwahi sikia wala umbo lake. Kumaanisha ni mimi tu ndio nilikuwa nakuja Old Testament.
Ni yeye.
Mwalimu, ukianza pale 18:3, Abrahamu anasema akasema Bwana wangu.
Ndio.
Ni hapo hapo, ni huyo huyo.
Sasa kati ya hawa watatu kulikuwa na Yesu.
Hati hapo.
Amina. Alafu Mwema alionena juu ya wale inaitwa the lying prophet, ule nabii ambaye ni muongo.
Kutoka Machakos.
Sasa nafikiri jambo hilo ameleta jambo zuri sana.
Sana.
Mwalimu ama ni nani sijui anachangamkia. Sasa unajua huyu ni mtu aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, si kwamba alikuwa mwenye dhambi ama mtu wa mataifa, alitoka tu katika nchi ya Mungu. Mungu akamtuma akasema, nenda uambie madhabahu. Najua huyu jamaa alipokuja hata hakuongea na mfalme, aliongea na madhabahu. Anaambia nenda unene na madhabahu. Akaambia madhabahu, madhabahu, sikia wewe, hakuna nini kafara itafanyika juu yako tena na utavunjika waanguke.
Juu ya
Mfalme alikuwa amekaa hapo na madhabahu kweli akavunjika akaanguka. Akasema mshike. Aliposema ashikwe, akashikwa na ukoma, mkono ukakwama pale. Sasa ndio baadaye akasema mtu wa Mungu basi niombee, akanyenyekea. Alipoombewa akapona, huyu kijana akatoka. Alikuwa ameambiwa usinywe maji wala kula katika nchi ile. Alipokuwa anaenda, watoto wa ule nabii wa zamani ambaye roho alimuacha zamani, akatuma, wakakimbia wakamwambia, we, na jamaa amekuja ametabiri, wewe umeisha. Na akasema, akakimbia akaenda akamfuata akampata, akasema hata mimi nimefunguliwa na malaika. Kumbuka yeye nani alimfunulia? Mungu. Huyu amesema ni malaika umenifunulia.
malaika.
Sasa aliposema hivyo huyu kijana akakubali, akarudi akala kwake. Alafu alipokuwa anatoka akapewa punda akatoka. Alipofika njiani kweli akararuliwa na simba aliposema Mwenyezi Mungu. Sasa alafu huyu mzee akaja akamwona akasema, alas my brother. Sasa point kubwa ni hii. Inaonekana kwamba hata mtu akiishi kanisani kwa muda mrefu na ana tajriba nyingi katika kanisa, huenda roho alimwacha. Si lazima ati kwa sababu aliishi kanisani muda mrefu ati sasa yeye ni mtu wa Mungu.
Ndio ako na roho.
Mungu anaweza tumia yeyote amtakaye.
Yeah.
Haya, swali lingine nafikiri
Ule watu Wangareni.
mtu wa Tongareni, unajua Tongareni kuna kuanga na maneno. Rafiki yangu wa Tongareni anasema je, unaweza karibisha kila mtu?
Unaweza karibisha kila mtu, hiyo ndio swali.
Nafikiri walimu swali hilo nzuri.
Biblia inasema kwamba tukaribishe. Biblia inasema kwamba tuwakaribishe, kitabu kile cha Ibrania 13 na aya yake ni ya pili, kwamba katika harakati ya kuwakaribisha wageni utapata umewakaribisha
Ndio.
Hata malaika
hata malaika.
Malaika.
Sasa bana, unajua watu mashaka walimu walionao ni kwamba unajua kuna uwezekano ni jambazi. Mungu atakuwezesha kuelewa kama kweli jambazi ama mtu wa Mungu. Maana Biblia inasema kwamba tuwakaribishe.
Hata ujambazi anaweza kabadilika kupitia ukarimu wako.
Mungu atatupa akili ndio kupitia kwa ukarimu wako.
Walimu mnataka watu waibiwe.
Yule Mungu aliyeleta huyu mgeni ana uwezo wa kumbadilisha huyu jambazi hata katika kuomba ama kusali ama kufanya kitu fulani.
Kweli.
Akwambia unajua kuna shuhuda zimefanyika kule nje.
kabisa.
Katika kukaribisha mtu akasema unajua mimi nilikuwa nimepanga hivi lakini nimekutana na Mungu.
Kweli.
Mwalimu, nafikiria kuongezea kwamba aliuliza pale, je, watumishi ambao si wa Mungu wanaweza tumika kufanya kazi ya Mungu? Watu wamependa sana ishara na miujiza na sarakasi. Kwa hivyo lazima pia tudhibitishe kwamba ya Mungu ni ipi, tuweke kitu kando, kwa sababu Paulo anasema kwamba hata siku za mwisho watatokea Makristo, ameuliza manabii wa
Kweli. Wa uongo.
Watafanya ishara.
uongo, lakini si thibitisho kwamba ni kazi ya Mungu.
Ni wa Mungu.
Kuna kitu pia hapo mliposema juu ya swali la ndugu yetu wa Tongareni. Unajua kukaribisha kila mtu haikumaanisha sasa uende usimame kwa barabara tu utafute kila mtu, hapana.
Anze kuita watu hao.
Lazima pia tutumie hekima.
Sure, sure.
Na Mungu hajasema tukue wajinga pia. Hajasema tuwe wajinga. So huku kukaribishana unakuta kwamba unajua kuna kitu inaitwa discernment ambayo kuna kitu unaona huyu mtu ni muhitaji. Unajua Ibrahim aliona wametembea, ai, hao ni wahitaji, njoo.
Mahitaji
Mahitaji kabisa.
Alafu anaona ni wageni katika mji nini. Kuna vipengee fulani ambavyo utaangalia. Lakini wewe sema tu kila mtu njooni, hapana, huwezi.
Ukaribishe kila mtu.
si juu
Hata chakula itaisha bana.
Kuna ndugu yetu anaitwa Peter, anatoka ako Wajir, wao. Anasema kulingana na kitabu cha Yuda 7, wale walioangamizwa na moto waliangamizwa na moto wa milele. Swali, je, Kristo akija mara ya pili kuna ghadhabu tena juu ya mji huu? Endelea mwalimu.
Labda tutaelewa tu kwamba moto wa milele ndio uliowaangamiza, na hata katika Ufunuo vile vile nyakati za mwisho ziwa la moto linashuka na baadaye linawafyeka, linawaangamiza wale watu ambao watakuwa ni wenye haki.
liwakalo kiberiti
Swali ni kwamba huu moto unaendelea kuwaka mpaka leo wa Sodoma na Gomora, kweli ni kwamba haupo tena.
la hasha,
Maana yake ni kwamba unachoma na kuangamiza mara moja.
milele.
Lakini pointi yake ni hawa watu wakati watafufuka sasa watachomwa tena.
Watachomwa tena
Sasa ni kama anauliza, kama nafikiri apate kuelewa pia Mungu hata hakutumia moto peke yake. Kuna watu hata kama huyo tumesema sasa aliuawa na simba.
Simba.
Kuna watu waliangamizwa na maji. So kuna ukisoma kitabu cha Yeremia 52 aya 31, Yeremia 52 aya 20, 51:20, anasema alitumia wao kama shoka, alitumia Waisraeli kama shoka kuangamiza watu ambao ni wenye dhambi. Sasa Mungu anatumia njia nyingi, bado watu wao watafufuka,
Ndio.
Watano.
watapatana na nani? Na Kristo sasa ambaye ni mwokozi wa maisha yetu. Yukabeth Mora na comment anasema kuonekana huko kwa Mungu kunaangazia Kristo ambaye aliacha makao yake mbinguni na kuwa mtumishi wa binadamu ili awafikie wanadamu. Na akaweka Wafilipi 2:7. Pia ni ushahidi wa uhakika wa ahadi yake. Nafikiri point mzuri sana. Nafikiri kuna mtu tena hapa anaitwa Mdeheri, Mr. Mdeheri, Mdeheri anatoka Kakamega. Dickson anasema in Abraham's prayer why did he stop at 10?
Did Lot alafu swali la pili, Lot have any sons? Teacher Mdeheri Dickson. Nafikiri mwalimu Mdeheri ni mzee huyo wa kanisa. Mwalimu Mdeheri hatuna jina. Ni kama hatuna jina la nani
No.
la kama ana mwana, sawa. Alafu mwisho pia tunasema nini, ombi la Ibrahimu alisimamia 10 pengine na sababu. Unajua angeendelea kushuka angeangamiza familia ya Lutu, kwa sababu hata hao pia wako watakatifu. Sasa unaona, lakini maombi ya Abrahamu ikaokoa hiyo familia. Sasa nafikiri inaeleweka vizuri. Alimu pia ipate kueleweka kwamba unajua tulipokuwa tunaangalia tunaona huyu Lutu hakuweza kuhubiria mtu, alienda kuhubiria wale wengine wakakataa. Sasa mioyo yao ilikuwa migumu, na pengine pia Lutu, unajua katika kuingiana na Sodoma testimony yake ilipotea. Sasa unaona hawezi hata hubiria mtu kwa sababu ashaingiana na dunia. Lazima tuchunge sana. Tunaweza ingia kwa dunia kiwango kwamba hata tukiambia mtu anasema Eric waacha wewe.
Acha mambo yako.
Huyu ni mwenzetu.
Niambia nini? Wewe ni mlevi ama nini? Kwa nini nakusumbua? Asante. Nafikiri tufunge hapo na tunamwomba mwalimu wetu Wycliffe, tunajua unaenda kuhubiri kule Eldoret Crusade, kule Eldoville. Hatutakuona hivi karibuni, wewe utufungie kwa ombi.
Tuamini na tuombe. Uhimidiwe na utukuzwe Mungu kwa wema na fadhili zako. Umetulinda, umetutunza, umetupea nafasi nyingine ya kuweza kuyatafakari, kujifunza maneno ambayo ni ya msingi katika maisha yetu, hasa upendo ambao umedhihirisha. Umetufunza mambo mengi kutoka kwa mtumishi wako Ibrahimu, ya kwamba upendo ambao umetudhihirishia sisi twafaa vile vile kuwadhihirishia na kuwaonyesha wale ambao wako miongoni mwetu, na zaidi sana sisi sote tuweze kuombeana na kufundishana ili Kristo atakaporudi, ili tuwe tayari kukulaki mawinguni. Jina lako litukuzwe Baba, tunakushukuru kwa kutumia kama vyombo kwa ajili ya kulitukuza jina lako. Tunamwombea mtazamaji, zidi kumbariki na upendo wako zidi kumvuta sana na zaidi kwako, ili siku baada ya siku azidi kukutegemea na kukutumainia. Jina lako bariki wale ambao wanasikiliza, na jina lako litukuzwe. Wale ambao ni wagonjwa tuwatakia uponyaji wa haraka, na zaidi ya sana kutanika na kila mmoja ambaye anatazama runinga hii katika hali yake ya kibinafsi. Jina lako litukuzwe, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini.
Amen. Asante mtazamaji, sisi hatuna la ziada, tunataka kuondoka, lakini tunasema Mungu akubariki na akujalie uwe na wikendi yenye mibaraka.
Amen.